Alawqat allati tujabu ad-du'a, dhakara alulama awqatan minha ma baina al-adhan wal-iqama, ni baina ya adhan na iqama, ni katika nyakati za kuitikiwa dua. Jaa ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam ad-du'a la yuraddu baina al-adhani wal-iqama. Imekuja hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ilipokewa na al-Imami Ahmad katika musnadi wake min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, asema Mtume alayhi salatu wassalam, dua mtu atakayoiomba baina al-adhan wal iqama ni dua ambayo inakubaliwa wala hairudi bila kuitikiwa. Kwa hivyo inatakiwa mu'min awe yuko msikitini au yuko nyumbani, baina ya adhan na kabla ya iqama akithirishe zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika nyakati ambazo tumefundishwa ya kuwa ni nyakati za kuitikiwa dua, jawful layli wa akhiril layl, kwenye usiku au mwisho wa usiku. Faqad thabata anhu sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa imethubutu kwa Mtume alayhi salatu wassalam atwambia, yanzilu rabbuna ila samai dunya kulla laylatin hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kushuka kwenye usiku katika mbingu au mbingu ya dunia wakati ambapo pamebaki thuluthi ya usiku wa mwisho, akawa ni mwenye kuuliza waja wake, fayaqul man yad'uni faastajibu lah, nani anayeniomba ili nami nimuitikie. Man yasaluni fa'utiyahu, nani aliye na haja, nani atakayetaka haja kwangu nimpatie niweze kumpa. Man yastaghfiruni faaghfiru lah, nani anayetaka msamaha, nani anayetaka nimghufirilie madhambi, faaghfir lah, na niweze kumsamehe dhambi zake. Hatta yanfajira alfajra. Akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira. Inakuwa hali hii Allah tabaraka wa taala akiwataka waja wake, nani anaye jambo ambalo analolitaka Allah amkidhie, nani anayetaka maghfira amuombe Allah tabaraka wa taala aweze kumsamehe dhambi zake. Jambo hili linaendelea mpaka pale alfajiri inapoingia. Ayuha almu'minun, katika sehemu ambazo tumefundishwa ya kwamba dua ni yenye kuitikiwa bi as-sujud, ni katika sujud, sawaun ni sala ya faradhi au ni sala ya sunna. Na hapa kuna jambo muhimu tunatakiwa tulizingatie zaidi, ya kwamba mara kadhaa unakuta baadhi ya watu, mtu anajishughulisha na kuomba dua baada ya sala, lakini anapokuwa ndani ya sala anasahau au anaghafilika kutomuomba Mwenyezi Mungu akiwa ndani ya sujud. Na katika sehemu ambazo tunaambiwa dua yako ni yenye kuitikiwa, dua yako ni yenye kujibiwa, ni ndani ya sujud. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid faakthiru ad-du'a. Asema Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba sehemu anazokuwa mja karibu na Mola wake ni katika sujud. Kisha akatuhimiza kwa sigha ya amri, faakthiru ad-du'a, fanyeni wingi wa kuomba dua, kithirisheni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukiwa ndani ya sujud. Waqala alayhi salatu wassalam, na vile vile atuelezea Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ndefu ambayo ilipokewa na Muslim katika maneno yaliyonukuliwa kwenye hadithi, amma sujud fa amma ar-ruku' fa'azzimu fihi ar-rabb wa amma as-sujudu fa'akthiru fihi min ad-du'a faqamuna an yustajaba lakum. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, ama katika rukuu mtukuzeni Mola wenu. Ukiwa katika rukuu fanya wingi wa kumtukuza Allah tabaraka wa taala, fa'adhimu fihi rabb. Ama katika sujud faakthiru fihi min ad-du'a, fanyeni wingi wa kuomba dua, muombeni Allah tabaraka wa taala. Huenda ukawa una maradhi, Huenda ukawa una matatizo, huenda ukawa una shida, una haja, unataka jambo, fanya wingi wa kuomba dua ukiwa katikati ya sujud. Rawahu al-Imami Muslim. Kadhalika katika sehemu ambazo tumehimizwa kufanya dua, dubura kulli sala, ay mwisho wa sala. Na maksudio ya dubura kulli sala si baada ya salam, la, dubura kulli sala bimaana ni baada ya kumaliza attahiyatu au tashahudi na kabla hujatoa salam. Hapa ni pahali pa pili katika sala ambapo tunafundishwa na tunaambiwa tufanye wingi wa kuomba dua dubura kulli sala, kama ilivyokuja hadithi ya Abi Umama radhiyallahu ta'ala anhu qal qila ya Rasul Allah ayu du'a asma qala jawfu al-layl al-akhir wa duburi kulli salawati al-maktubat. Aulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, ni dua ipi yenye kuitikiwa? Ni wakati gani ukiomba dua yako itakuwa ni yenye kuitikiwa? Ayu dua asma? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, jawfu al-layli al-akhir, ni ile dua utakayoiomba kwenye usiku wa mwisho. Na hapa ndipo walikuwa watu wema wakikithirisha kwenye usiku wakimuomba Allah tabaraka wa taala. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum, tatajafa junubuhum anil madaji', wanakimbia, wanaacha, wanakuiepusha miili yao na mbavu zao juu ya vitanda. Yad'una rabbahum tatajafa junubuhum anil madaji'i, wanakimbia na kuwa mbali na kuacha malazi yao, wakifanya nini? Huku wakisimama wakimuomba Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kama anavyotuelezea Allah tabaraka wa taala, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Walikuwa watu wema waliotangulia wakiinuka usiku, wakiacha malazi yao, wakimwabudu na kumuomba Mola wao, na dua yad'una rabbahum, wakimuomba Mola wao. Ayuha almu'minun, wa dubura as-salawati al-maktubat, na baada ya sala za faradhi, ay qabla ya salam. Hadithi hii ilipokewa na Imamu Tirmidhi wa hasanahu. Wa fihi aidha, na katika sehemu hiyo hiyo ya tashahudi, wakati huo huo baada ya ushamaliza attahiyatu lillahi mpaka mwisho ukamsalia Mtume alayhi salatu wassalam, ilikuja hadithi ya inda al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Mas'ud, atuambia Mtume alayhi salatu wassalam, thumma liyakhtar min ad-du'a a'jabahu ilayhi fayad'u, kisha baada ya kumaliza tashahudi, ya kumaliza yale anaotakiwa kuyasema kwenye tahiyatu, achague dua yoyote atakayo, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.